Kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa kimichezo, wapenda ndondi ambao wanajua kupigana pigana, unajua ile. Mimi ni Shabani Bushiri na hii ni Hotbiz Media. Niko na mwanangu hapa, mshikaji ambaye mtafutaji, anajua vitu vingi sana kuhusiana na michezo. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Fresh, umetulia?
Umetulia.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman au almaarufu hapa Mgundini wananiita Ateba.
Ateba.
Eh.
Bwana, jina la Ateba umelitolea wapi kwanza mzee wangu?
Ah, Ateba imetolea kwanza, Ateba ni mchezaji ambaye namkubali sana.
Bwana, kesho kuna tukio ambalo litasimamisha nchi kwa dakika 15. Ila mimi sitaki nikwambie tukio gani, wote mwenyewe ni tukio gani ambalo litasimamisha nchi?
Bwana, tukio ni kubwa.
Tukio gani?
Hilo tukio halitakiwi lizungumzwe kawaida hivi. Mtu mzito, Champezi, champion wa hapa nchini Hassan Mwakinyo.
Ni nini hilo? Nani huyo? Umemwamba ndo champion hapa nchini mwanangu? Na usemi.
Yule jamani hatari. Kesho ana kitwanga na mchumba mmoja kutoka Nigeria hapa anaitwa Eribo.
Umemfuatilia wewe Stanley Eribo?
Ah, yule mchumba tu kwa Hasani.
Umesikia kama ameshinda mapambano, hajawahi kupoteza pambano hata moja.
Wewe Hasani unamjua?
Namjua.
Umefuatilia Hasani?
Eh, lakini sio sana.
Pambano lake la mwisho kuangalia ilikuwa lipi? Ah, basi tulia.
Hebu niambie pambano lake la Hassan Mwakinyo la mwisho lilikuwaje?
Pambano lake la mwisho la Hassan Mwakinyo alinikandishia mgana mmoja hapo, na lile pambano watu wataka kulionyesha. Kipindi kile yupo na mizozo mizozo na watu wa nini au ngumi, kwa hata lile pambano alikuonyeshwaga. Ila alinipigia yule jamaa raundi ya 4.
Ukimya wa Mwakinyo kwako ulitafsiri kitu gani?
Yule ni mtu mzima. Wakiona watu wanamchanganya kwenye masuala yake biashara, lazima akae pembeni. Kwa alikuwa anamvuruga mvuruga, ndio maana alikaa kimya. Ila kaamua kurudi na karudi kwa kishindo.
Bwana, watu wengi walimiss sana Hassan Mwakinyo na alipotangaza na pambano la 2026 watu wakasema tunamuunga mkono. Wewe ulisimama upande gani mwanangu?
Usiseme watu wengi, katika watu wengi hao wenyewe mimi nipo najua. Mimi nimemiss Champezi. Champezi nimemiss na kesho atakuwa. Yaani kesho nahisi kama nitakuwepo.
Bwana, kwa tutegemee kukuona kesho na miongoni mwa watu ambao wanaonyesha mikono.
Itabidi nikamshuhudie live kwanza yule jamaa. Kesho naamini nitakuwepo na nataka nimpe salamu Mwakinyo. Mimi ni shabiki yake namba 1 hapa Zakhem. Namkubali sana jamaa.
Namba moja.
Namkubali sana jamaa.
Kitu gani unakipenda kwa Hassan Mwakinyo?
Ah, yule jamaa kwanza kitu ambacho ananivutia jamaa ni mvumilivu akiwa kwenye ring. Yule jamaa anaweza akakuachia tumbo ulipige. Utalipiga unavyotaka wewe lakini haumshushi. Ila yeye akikupa punch yake moja. Eh bwana. Ile punch yake sijui yule jamaa inabidi watu wamfanyie research. Kwa sababu mimi kuna mtu alinimuuliza wewe punch ya Mwakinyo ina uzito gani? Akanambia ina uzito wa tani 1. Nikasema sasa kama punch ya Mwakinyo ina uzito wa tani 1, kwa nini anaruhusiwa kupigana? Eh? Haoni kama ni uonevu au unasemaje?
Asipigane huyu.
Huyu asipigane, na kama anapigana basi asipigane na mbondia wa vichochoroni. Wamtafutie, unampata yule jamaa alompiga juzi Jake Paul, Anthony Joshua, eh?
Unaniambia kina Anthony Joshua ndio level za kina Mwakinyo.
Wale ndo level zake Hassan. Hawa wengine mara nasikia wengine wanafananisha sijui na Twaha, sijui Mfaume. Mfaume bwana nani bwana? Juzi katuangusha hapa yani. Da! Sasa kwa vile hao wengine sitaki niwazungumzie. Kesho Hassan yupo na Watanzania waje kumwangalia Hassan. Hassan ndo tuangushe.
Kitu gani unamwambia Hassan Mwakinyo?
Anipigie mtu.
Pige mtu.
Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu. Leo ni KO, si ndio?
Raundi ya tatu. Ai ai ai, tena KO ya kutisha, mvunje na taya kabisa.
Bwana amesikia Hassan Mwakinyo. Shukrani sana mwana.
Ah, asante sana.
Tu.
KO.
KO.
Kwa hiyo naamini mwanangu yule mwamba akiingia moja kwa moja na kupiga KO.
Yule mwisho kula kumaliza, ni si atubakishi, wauni waga tubakishi.
Na kauli zake watu wengi zinawajenga sana kwamba anajiamini. Watu wengi wanasema kwamba Mwakinyo kujiamini kumezidi sana, hata overconfidence atapasuka. Yule mwamba hajapoteza pambano hata moja mwanangu, lakini hajapambana mapambano mengi sana. Una kitu gani cha kumwambia Mwakinyo kuelekea pambano la kesho?
Anachomwambia mimi kwamba asikate tamaa, azidi kujiamini. Unajua unavyojiamini unampata udhaifu ule ambaye adui yako wa pembeni. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, kukaza na kuamini kitu ambacho unakiamini kwenye maisha.
Nilikuwa naomba kwa Watanzania wote, yani sijui tutaomba dua gani yani, ili mradi Mwakinyo aweze kuchukua na sisi hapa tuweze kupata hata nyota kama hivyo. Yani kikubwa ndo kama
Bwana, pambano lina raundi 10 na watu wengi wanasema kwamba Mwakinyo asifike raundi 5, na kuna wa Nigeria ambao wanasema Stanley Mwakinyo asifike hata raundi ya pili. Wewe unazungumza nini?
Bana, kikubwa kwa sisi wa Tanzania tusilete labda ukabi, au nini, labda kisa kuna maticha kama kibao, kuna ticha Ali, Babu Ali, kuna maticha kibao. Ina maana maticha sometime yani wao wanaombea maticha wenzao, yani kwamba bwana kutokana mimi mwenyewe ticha mbongo au sio bwana, inabidi nimuombee na ticha mwenzangu kama hivyo na yeye Yani kiujumla tu hata sisi wa Tanzania yani tuweze kumuombea tu, yani kwamba tusije tukadhalilika ni pambano hili.
Hilo nalifahamu na pia nimpongeze sana Mwakinyo kutokana na mpambanaji mzuri, ila isipokuwa kwamba inabidi anapoingia jukwani aonyeshe ushirikiano na awe mvumilivu, asimdharau kila mtu. Na kingine tunamwombea Mtanzania mwenzetu aweze kutuwakilisha Tanzania akiwa kama mpambanaji bora. Nafikiri ni hayo tu, sina mengi zaidi ya kusema.
Pambano
Hapa tukikaa hapa mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe tu.
Ndio. Ukiweka dau na mimi.
Huyu kama Mwakinyo anapigwa huyu. Wewe subutu. Mwakinyo apigwe?
Yule jamaa jini.
Wewe bwana vipi mwanangu ndugu yangu? Tuweka dau mimi na wewe hapa. Mimi nachukua lako, nachukua lako hivi hivi nachukua lako.
Kitu gani ambacho umekimiss kwa Hassan Mwakinyo maana muda mrefu hajapambana?
Yuko vizuri.
Kuna watu huwa wanaongea sana kuhusu yeye, yeye huwa anafanya kazi, anaongea na anafanya kazi. Kwa kesho mimi natarajia kazi nzuri, ushindi mapema tu. Mapema sana.
Bwana, Watanzania wengi sana wanasema Mwakinyo ni mwongeaji lakini hafanyi vitendo. Kesho amepania kushinda pambano lake dhidi ya Nigeria. Ikumbuke Tanzania tumetoka kufungwa dhidi ya Nigeria. Watu wengi wamepeleka maombi kwa Mwakinyo kwamba atutetee, tunalipiza. Naona mwambia nini Mwakinyo?
Mwakinyo namwambia hivyo hivyo ni kulipiza na tutalipiza, lakini tukianza na swala la kuwa watu wengi huwa wanasema Mwakinyo ni mtu wa maneno. Mwakinyo ni mtu wa maneno na mtu wa ngumi pia. Kwa sababu ukisema ni maneno, mlete bondia wako na muona yuko vizuri, mpeke kwa Mwakinyo. Hakuna Tanzania hii.